Ndio.
Kaka, mambo vipi?
Eh bana, kwema.
Kwema kabisa.
Eh bana, kwema kabisa.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kigoma.
Umetokea Kigoma kwa
Nimetokea Kigoma kupitia Tabora mpaka nimefika hapa kwenye jiji la Dar es Salaam hapa.
Naona uko na chombo chako ndio kimetoka Kigoma.
Hiki chombo nimetoka nacho Kigoma. Eh bana, nimetoka nacho Kigoma hiki. Kabla ya Kwaresima. Kwaresima ndio naanza safari. Hii hapa hii. Nimetoka nayo Kigoma mpaka hapa.
Hapa umefuata nini hasa Dar es Salaam?
Mimi hapa nimekuja kufuata dabi ya Simba na Yanga. Ya Simba na Yanga. Taifa hapa.
Uwanja wa Taifa na ndio upo hapa.
Uwanja wa Taifa. Ndio.
Taarifa
Na mwenyeji wangu nilikuja nikafika kwa huyu brother huyu. Nilifikia kwake.
Sawa, taarifa unazo, lakini kulingana na mchezo wa leo kwamba
Taarifa bana, huyu kaka kaniambia kwamba asubuhi tu kwamba Simba wamegoma. Eh bana, ni hatari leo kwamba wamegoma kabisa.
Kwako ulipokeaje kusikia taarifa za Simba?
Sasa wewe, mimi nimetoka Kigoma. Kigoma wewe unajua mimi nimewasha ngapi humu? Nikapiga full tank kwanza mara ya kwanza. Nyingine nimekuja kuiwekea hapo nani? Eh bana. Mpaka kufika hapa. Imeniumiza.
Pole sana.
Imeniumiza.
Pole sana.
Hapa ni hatari hii.
Maoni yako ni yapi sasa kwa
Eh bana, sasa bana Simba tu waje bana, tucheze tu. Sasa wafanyaje sasa?
Simba waje mcheze.
Wacheze basi.
Lakini kuna taarifa zilizotoka kwenye bodi ya ligi zinasema kwamba mchezo huu umeahirishwa siku ya leo. Unazo hizo?
Inavyosemekana mitandao ya kijamii bana, nimeongea hivyo.
Au ndo wasimamizi wa ligi kuu ya NBC ndo wametoa taarifa hiyo hivi sasa?
Kwa sababu kama bodi kiongea kwamba bana kwamba timu haitoshiriki, hasa wewe mtu mdogo utafanyaje? Inabidi unakubaliana na hali halisi bana.
Ila wewe umetokea Kigoma, unapata uchungu kiasi gani kutokea Kigoma afu mechi imeahirishwa?
Kaka, hapa natamani kulia. Natamani kulia. Ndio mara ya kwanza bana. Ndio mara ya kwanza mimi nataka na mimi nishuhudie niende kule kijijini kwetu kule. Kushuhudia kama yani nilikuwa nimejiandaa ni lazima na kasimu nipige picha humo. Nini nikaonyesha kule Kigoma.
Kwa hiyo ndo mara yako ya kwanza kuja kushuhudia mchezo mkubwa.
Ndio mara ya kwanza. Ndio mara ya kwanza kabisa mimi. Yani kufika hapa. Na kufika kabisa ni humo. Ili kabisa ili nipige picha.
Upige picha uwanja wa Taifa. Ukishuhudia mchezo mkubwa.
Asante.
Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Bana hatari. Inaniumiza. Lakini cha kushangaza asubuhi tu asubuhi brother ananiambia. Asubuhi tu brother ananiambia. Bana.
Lakini bado hukukubali ukaja mpaka uwanja wa Taifa.
Nimekuja bana, ndugu yangu si huyu hapa. Nimekuja naye. Kaniambia twende, twende ndugu yangu, twende tu. Inawezekana basi wakatuonea hata huruma basi wakaja.
Simba wakaja.
Acha.
Lakini kwako maoni yako ni yapi kwa wasimamizi labda wa ligi kuu ya NBC kupitia hiki ambacho kimetokea?
Sawa, yani hapo bwana wakubwa ndio watajua watafanya nini kwa sababu kwa ajili ya hii dabi. Maana kwa sababu hizo ni tetesi tu, mimi sina uwezo wa kuzungumzia vitu vingi, lakini nimesikia kwamba eti si wamekatazwa si kuja kufanya mazoezi, kalikwenda karudi. Sasa hiyo vitu bwana, kuna wengine hiyo vitu bwana ndio hivyo kama nilivyokuambia kwamba
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba.
Wewe ni shabiki wa timu ya Simba.
Simba ndio.
Lakini taarifa zilitoka kwanza kwenye timu ya Simba kwamba hawatokuja kucheza huu mchezo kulingana na kanuni kukeukwa, kukatazwa kuingia uwanjani kabla ya mchezo wa siku ya leo. Wewe ulizipokeaje kanuni, kauli za timu yako, barua ya wazi ile ambayo waliituma Simba?
Mi bana, hiyo barua mimi nimepokea vibaya. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Huu uwanja si wanaujua vizuri? Sikia siku wanacheza na huu uwanja?
Simba hao?
Simba hao. Si wanaujua lakini huu uwanja. Sasa kama unaujua, kutokufanya mazoezi siku moja isifanye
washindwe kucheza mechi.
Asante. Sasa kwa nini? Yaani siku moja tu. Eh bana, siku moja tu kama unaahirisha. Eh bana, au labda tulikuwa tunafungwa, ijulikane.
Ijulikane moja.
Kama ni kweli tulikuwa tunafungwa, ijulikane tu kwa kufungwa sisi kawaida.
Ila wewe unatamani mchezo uchezwe siku ya leo.
Ndiyo. Ndiyo, kwa sababu watu bana, tiketi, bana, sema tu ndugu yangu kwa vile kana nani? Tiketi. Ba tiketi tulikata, huyu ndugu yangu ndio nikatia tiketi.
Tiketi mshakata ndugu yangu. Karibu karibu sana ndugu yake, anaonekana
Huyu bwana Huyu ni ndugu yangu ametoka Kigoma.
anaumia sana.
Amekuja kuja kuangalia mechi. Lakini kaja na pikipiki. Aliniambia anakuja kwa sababu ni yeye ana ndugu yake, mimi ndo rafiki yangu. Kwa hiyo alishakaa nayo. Kwa hiyo akaja kufikia kwangu mimi kwa sababu yeye mimi kama ndugu yake. Kwa hiyo nilimpokea na kweli nikamwambia brother tulia utaangalia mechi first. Sasa tunashangaa tumekuja hapa asubuhi tunaambiwa mara mechi hamna.
Na sasa hivi tunaambiwa mechi imeahirishwa. Sijui bodi ya ligi imesema mechi imeahirishwa. Sasa tunashangaa. Lakini haina jinsi kwa sababu ndio mamlaka ameamua. Kwa hiyo tarudi na ndugu yangu nyumbani, tukatulie siku mbili tatu arudi nyumbani, hamna jinsi tena. Lakini kiukweli imetuumiza kama si mashabiki, na wametuonea, pesa zetu wametudhulumu na mechi hamna. Sisi tunaona kama tumedhulumiwa. Kwa sababu sisi hatujaona sababu kubwa ya kuahirisha mechi kutokana na mtu sijui kufanya mazoezi.
Tena siku moja.
Haiwezekani siku moja.
Siku moja.
Kwa nini iahirishwe? Kwa nini iahirishwe?
Uwanja unaujua vizuri.
Kwa nini iahirishwe? Kwa hiyo tumeona kama ni mind game fulani, yani hatuelewi, yani complain kibao, hatujui nini. Kwa hiyo sisi tumekubaliana nao, lakini moyoni mwetu tunaumia.
Kwenu nyie wapenda soka, maoni yenu ni yapi?
Kwetu sisi, kwa sababu hizi timu sisi hatuwezi kuwa na maoni. Zinaonekana hizi timu kubwa kuliko mamlaka ya mpira Tanzania. Kwa hiyo sisi tunawaachia wenyewe. Kwa sababu hatuwezi kusema tutoe ushauri wakati wenyewe wana uwezo wa kugoma mechi na wasicheze na mechi isichezeke. Sio mara moja, sio mara mbili, Simba Yanga anagoma na mechi haichezeki. Na leo mechi haitochezeka na wenyewe wamethibitisha hilo. Kwa hiyo sisi hatuna maana, tunawasikiliza wao. Hatuna jinsi, tutafanyaje sasa?
Asante, shukrani sana, niwape pole sana.
Hamna shaka, tunashukuru.
Yaani ndugu yangu mimi naumia. Mimi naumia sana. Mimi naumia. Eh bana, naumia. Eh bana, kutoka Kigoma sio hapa. Bana Kigoma mbali sana. Ulishawahi kufika?
Nishawahi kufika Kigoma.
Ulishawahi kufika? Basi. Siongei tena.
Kutoka na usafiri wako wa pikipiki barabarani, eka eka za hapo barabarani mpaka kufika Dar es Salaam.
Pili huu hapa. Hatari. Acha ndugu yangu. Sawa.
Kama shabiki wa Simba, una nini cha kuambia mashabiki wenzio?
Bana, basi tuvumilie kwa vile kwa wamesema kama wameahirisha. Tunakubali matokeo. Sasa tutasemaje ndugu yangu? Watu wakubwa wameshaongea. Eh bana, ni hatari ndugu yangu.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki wenzio watulie.
Tutulie. Hamna vurugu. Hii Tanzania ya amani. Tutulie kabisa. Basi tusubirie. Inawezekana basi wakanasema ngoja basi waje. Wakabadilisha.
Wewe bado mpaka sasa unawasubiri Simba waje uwanjani.
Ndiyo, nimewasubiri ndio maana niko hapa. Eh bana. Nisingewasubiri ningeona nishaondoka. Nimewasubiri. Ikifika saa 12 naondoka.
Kwa utakaa hapa mpaka saa 12.
Ndiyo, nitaondoka.
Ukiangalia sasa hivi ni majira ya saa 8.
Eh bana.
Mpaka saa 12 utakaa unawasubiri Simba.
Nakwambiaje? Wakiahirisha basi mimi baada ya siku 3 siku 4 nitarudi nyumbani.
Wewe baada ya taarifa hizi za mitandaoni bado uamini mpaka unawasubiri.
Yaani saa 2 nilikuwa hapa, nilikuwa nimepaki hapa. Saa 2 asubuhi mimi niko hapa. Niangalia kwanza, nilikuwa naangalia huu ndo uwanja kweli ambao nauona kwenye TV. Hapo leo mwisho wa siku bana kwamba eti wameahirisha, ananipigia simu bana kwamba bana rudi, ngombe sirudi, wote nikuta hapa hapa. Hatari.
Nikupe pole sana.
Nimeumia sana brother, nimeumia sana, nimeumia sana.
Pole sana, endelea kupenda soka.
Ah bana, tunaipenda tufanyaje? Unajua kuna wengine tumeshachoka kama kile chetu ndio hicho hapo. Kwa hiyo bana ndio hivyo tushakubana matokeo. Matokeo ndio kama hiyo hapo. Ikifika saa 12 bana naondoka.
Tunakutakia kila la heri.
Amina. Amina.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni eneo la nje la uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulikuwa tunazungumza na mashabiki ambao wamejitokeza kufuatilia mchezo wa leo, mchezo ambao umeahirishwa na bodi ya ligi mpaka hivi sasa. Taarifa ndio hizo na hizo ndizo tunaondoka nazo. Hatujui mchezo huu utachezwa siku ya lini mpaka bodi ya ligi itakapotoa taarifa yake. Mimi naitwa Dickson John, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Endelea kuwa nasi kupata taarifa zote ambazo zinahusu mchezo wa leo na zinahusu michezo kwa ujumla pamoja na burudani. Hii ni Bongo Headlines, naitwa Dickson George.